Leo tumekutana tena kwa mara nyingine nikitoa taarifa ya Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga kwa kipindi cha mwezi mmoja, maana kuanzia tarehe 22 Oktoba na hadi Novemba 27, 2023, tukieleza mafanikio ambayo jeshi letu la polisi mkoa wa Tanga tumeyapata kwa kipindi hicho. Katika kipindi nilichotaja hapo juu, jeshi la polisi limefanikiwa kukamata watu 107 katika misako mbalimbali ambayo imeendeshwa katika mkoa wetu wa Tanga. Misako hiyo ililenga katika makosa ambayo yalikuwa yamejitokeza katika mkoa wetu ikiwemo makosa ya mauaji, wizi wa mifugo, unyang'anyi wa kutumia silaha, kuingia nchini bila kibali na makosa yote ambayo yanahusiana na madawa ya kulevya. Katika watuhumiwa hao 21 wamekamatwa na bangi kilo 43, mirungi kilo 124.5 na heroin gramu 242. Watuhumiwa wanne wamekamatwa kwa kosa la kusafirisha wahamiaji haramu na watuhumiwa saba raia wa Ethiopia wamekamatwa kwa makosa ya kuingia nchini bila kibali na mtuhumiwa mmoja amekamatwa kwa unyang'anyi wa kutumia silaha yani panga, na watuhumiwa wengine 74 wamekamatwa kwa makosa mbalimbali ambao makosa hayo mengine upelelezi unaendelea na wengine wamefikishwa mahakamani. Lakini vile vile mnamo tarehe 18 mwezi wa 11 2023 mtu mmoja aitwaye Hamisi Kombo miaka 46 mkazi ya Kwidiboma wilaya ya Kilindi akiwa na wenzake wanne walikamatwa kwa kujihusisha na ramli chonganishi. Hawa walikamatwa katika kijiji cha Kivindani kata ya Tongoni tarafa ya Pongwe wilaya ya Tanga. Walikuwa wanazunguka katika nyumba mbalimbali wakisema wanatafuta watu wanaowaroga watu wengine, kwa maana walikuwa wanapiga ramli chonganishi ambazo kisheria haikubaliki. Kwa hiyo walikamatwa na upelelezi unaendelea, utakapokamilika watafikishwa mahakamani, kwa sababu swala hilo halikubaliki sana sana katika mkoa wetu, halikubaliki na nchi kwa ujumla. Ndugu wanahabari, jumla ya watuhumiwa 41 katika kipindi hicho wamefikishwa mahakamani. Kesi 11 zinaendelea mahakamani, lakini kuna kesi mbalimbali ambazo zimetolewa hukumu. Watuhumiwa watatu Justin Kunei miaka 40, Saidi Adam miaka 32 na Maliki Amri miaka 34, wote wakazi wa Handeni, walihukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la kubaka. Aidha, Laishidi Mwaimu alimaarufu Chidi Kiwanga miaka 32, Siwaju Kigaa alimaarufu Saonero miaka 27 na Zuberi Hasani miaka 34, wote ni wakazi wa kijiji cha Kwadungwe wilaya ya Handeni. Hawa walihukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji, ambako huko siku za nyuma walimuua mtoto wa miaka 9.